Mtazamaji wa TBC1, karibu katika Pambe, na leo tumekuja kitofauti kidogo. Tunaangazia mavazi ya wanaume, sana sana mavazi ya suti ambayo inavalika katika sherehe, lakini pia unaweza kuvalia ofisini na katika mishemishe za hapa na pale. Tuko na mmoja wa bunifu kutoka hapa Tanzania, anaitwa JM Collection. Karibu sana.
Asante, mambo vipi?
Poa.
Karibuni.
Hongera sana, duka lako limependeza.
Asante, asante sana.
Mimi nakujua kama JM Collection, lakini watazamaji wangependa kujua JM Collection ni nani
JM Collection, JM International Collection ni mimi. Yeah, ndio mimi hapa. JC Mudilo Collection. Ndio JM International Collection. Yani JM International Collection ni kifupi cha JC Mudilo Collection. Yeah.
na ni kitu gani hasa kimekuvutia kuingia kwenye tasnia hii ya kubuni suti?
Tasnia hii hakuna kilichonivutia sana. Kilichonivutia mimi ndani yangu kuna kitu ambacho ni kipaji ambacho cha ubunifu ndio kilichonivutia nifanye kitu ili nifanye huduma ya kusaidia watu kuwabunia vitu, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Material nyingi zinatoka nje ya nchi, inatoka India, inatoka Uturuki, inatoka na China. Kwa hiyo watu wanao import material kutoka kule, inabidi waweke faida ili waishi. Wawezi kutoa kitu Uturuki uje uuze bei ya Uturuki, lazima aweke faida, analipa ushuru, analipa hiki, analipa hiki, kwa hiyo lazima aweke faida yake pia. Mwisho wa siku pia kuna material ambayo ina viwango, kuna material ambayo ina kiwango cha chini na material ambayo kiwango cha katikati na kingine kiwango cha juu. Ambayo ina kiwango cha juu lazima iwe bei ya kiwango cha katikati inakuwa bei ya katikati, ya chini inakuwa chini pia. Sasa sisi wengine ma designer ambao ni wakubwa hatutumii material ya kiwango cha chini, tunatumia material ambayo ya kiwango cha kati na ya cha juu. Yeah, ndio maana unakuta sisi wengine tunadumu kwenye hii industry ya fashion designer. Wateja wanakuwa wengi kila siku, wanaongezeka kila siku. Kwa hiyo unapomshonea mteja suti ambayo inakuwa quality nzuri, akivaa ikidumu atarudi tena kuja kushona tena nguo kwako. Yeah.
Kama ulivyosema kwamba wewe ni designer mkubwa, tayari umeshaanza kwenda international, kimataifa zaidi.
Yeah.
Tungependa kujua historia yako kiufupi, kwa sababu tunajua kila aliyeanza mbuyu wanasema ulianza kama mchicha.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mahali nahisi utakuwa ulikuwa umeanzia. Tunataka tujue kidogo kwa ufupi historia yako mpaka hapa ulipofika.
Yeah, mimi kazi nimeanza hapa Tanzania mwaka 2006. Yeah. Nimeanza, sijaanza hivi, nimeanza kwa watu wanaonifahamu wananijua. Nimeanza kuuza vitu kwenye gari. Naweza nikasema kama machinga kwenye gari yani. Nakuja na vitu kwenye mabaa, nauzia watu, natangaza biashara yangu kwenye mabaa. Ya, nilikuwa nauza miwani, nauza suti, nauza viatu, lakini nilikuwa natembeza. Ya, natembezea watu. Nikapambana, kuna wengi wanajua story yangu, wengi sana, yani sio watu wengi wanajua story yangu. Ya, nikaanza kuuza kidogo. Ni changamoto iko nyingi, nimepitia nyingi, nianze kueleza siwezi maliza sasa hivi. Ya mwaka 2008 na 9 na 10, nadhani nilianza kuona kidogo mwangaza mwaka 2011, 12. Ya baada ya miaka sio 4, 5 ya mimi kufanya mapambano ya kutengeneza brand yangu, kutengeneza jina, kutafuta watu, kutangaza biashara yangu kwa watu, watu wakaanza kuelewa, wakaelewa taratibu mpaka leo. Ya, kuna changamoto nyingi, ya nyingi sana ambayo nimepitia.
Moja ya vitu ambavyo nimeona kwenye nilipokuwa napita dukani kwako ni ile tuzo ambayo umepata ya Swahili Fashion Week.
Yeah.
Hivi ilikuwa ni tuzo ya Best Male Designer of the Year.
Ndio. Yeah, best designer yeah.
Ndio. Ulijisikiaje kupata tuzo kama ile?
Nilijisikia furaha sana tena nilijisikia faraja kubwa kwa sababu sikuwaomba, ila wao waliona kazi yangu, viwango vyangu na kitu ninachokifanya, wakasema huyu anastahili kupewa hiyo tuzo. Ya, mwenyewe nilistuka tu nimepata tuzo, sikujua kama nitapata tuzo na sikuwa nategemea kabisa. Nikaona tuzo ikaja, je, mwana tuzo, tunachaguliwa kama wewe ni mshindi wa tuzo. Ilikuwa mwaka jana ya.
Mwaka jana.
Ya, nikapata tuzo ya pili pia iko pale duka langu lingine, ofisi yangu, ilikuwa tuzo ya mvalishaji bora wa mavazi ya harusi. Iko duka langu la pale. Nao waliona kama mimi nafaa. Kazi ninayoifanya, naovisha maharusi vizuri, hakuna bwana harusi ambaye anayelalamika. Kila suti ninayoishona ina kiwango kizuri na kila anayemshonea suti anapendeza. Wakaona vipi ni wanipe tena tuzo ya mvalishaji bora wa maharusi wa suti za harusi Tanzania. Kwa nikashukuru ya.
Ndio.
Ndio.
Nimeona kuna tai umezipanga hapa.
Yeah.
Kuna uhusiano gani mkubwa kati ya tai na suti na uchaguaji wa rangi ya suti utakaovaa, lakini pia na tai ambayo utachagua kumechisha na ile suti?
Yeah, ndio pale unasema, ndio unapoongelea pale, ndio pale kuna kwa ubunifu au mtu anaitwa designer. Unatakiwa ujue unapovaa suti au unapovaa suruali ya kitambaa na shati na kiatu, inatakiwa ukivaa kiatu cha brown na shati ya tuseme na suruali ya dark blue na shati same time nyeupe au light blue, unabidi ujue unaweka tai rangi gani hapa. Yeah, lazima ujue jinsi ya kumatch. Kuna uhusiano mkubwa sana kuwa na tai ya rangi yote ya ofisini, kwa sababu ya kuwawekea wateja ambao wanakuja kutafuta vitu kwangu. Lazima wakutane na variety ya tai ili wawe na option ya kuchagua anapovaa suruali ya dark blue, kiatu cha brown, aweke tai rangi gani hapo kwenye shati yake.
Ya tai.
Au mtu akivaa suti ya dark blue au ya black, inabidi aweke tai rangi gani hapo. Lazima kuwe variety nyingi ya tai ya.
Kuna nguo nyingi sana hapa Tanzania ambazo zinatoka China pamoja na Uturuki.
Ndio.
Ndio sehemu ambazo watu wengi huwa wanapendelea kununua nguo kutoka kwao.
Yeah.
Unahisi kuna siku labda tunaweza tukawa tuna nguo zetu sisi labda kutoka Tanzania, zikatoka Tanzania zikaenda kwenye nchi nyingine kama Wachina na Waturuki wanavyotuletea nguo zao?
Nguo zinatoka Tanzania sasa hivi. Mimi nashona suti naenda Marekani, naenda Canada, naenda Italy, naenda South Africa, naenda Kenya, naenda Uganda, naenda Congo. Watu wa nje na China kwenyewe kuna watu wananipa order toka siku nyingi, yani miaka 5 6 iliyopita. Tanzania tuko kwenye kiwango kikubwa sana cha ubunifu, nikwambie ukweli. Yani Tanzania sasa hivi kuna wabunifu wengi wa mavazi. Tupo wengi na watu wa nje wanatuangalia sana kuhusu mavazi. Hata uchonaji wa nguo tunashona vizuri sana Tanzania. Sasa hivi Tanzania iko juu sana kwenye mambo ya fashion designer. Vijana wanajitahidi sana kujiinua na kuumiza akili kubuni vitu tofauti. Yaani Tanzania sasa hivi inategemewa na watu wa nje.
Je, umesema unaenda huko kimataifa zaidi. Ni unatumia mbinu gani kujitangaza ili kufikia soko la kimataifa? Kwa sababu tunajua kuna wabunifu wengine ambao mpaka hivi sasa hawajaweza hata kuvuka mipaka kwenda hata nchi jirani, labda hata hapo Kenya.
Yeah. Cha kwanza mbinu yangu moja ni kwanza ni kufanya kazi pamoja na Mungu. Yeah. Kufanya kazi pamoja na Mungu, kujiweka pamoja, kujiweka kwa Mungu zaidi yani. Hiyo ni mbinu moja ya kwanza kubwa sana. Kwa sababu ukifanya kazi kiakili, yaani kutoka akili mwako tu na kujiamini wewe bila kumweka Mungu mbele, mambo yako hayawezi kwenda mbele. Mungu ni wa kimataifa. Kwa ili uende kimataifa lazima uwe pamoja na Mungu zaidi, ndio unakuwa kimataifa. Hiyo ndio mbinu yangu ya kwanza. Mbinu ya pili ni kuwa mwaminifu kwa wateja. Unaposhonea mtu mmoja nguo, huyo mmoja ndiye anaweza akapeleka jina lako, akatangaza jina lako kule nje. Nimeshamshonea tu Marekani, nilishona suti moja ya Marekani, moja tu nilishona moja ikaleta wateja kama 100 Marekani. Ya, kwa jina lako linaenda kulingana na uaminifu wako. Ya, na kufanya kazi nzuri. Unaposhona suti iende Marekani, mtu anaenda kuvaa suti Marekani. Anapovaa Marekani, wengine wakimuona kule watasema hii suti umeshona wapi? Nani kakutengeneza hii suti, umenunua wapi? Atasema umenunua wapi? Sasa hii suti nimeshona. No, hujashona. Hii inaonekana umenunua duka. No, hii nimeshona sehemu. Amekushonea nani? JM. Oh, nipe namba ya JM. Moja kwa moja.
Kwa hiyo wateja wako ndio wanakuwa kama mabalozi wako.
Yes, wateja wangu ndio mabalozi wangu ambao nimewatengenezea nguo ambao ni nzuri yenye kiwango kizuri. Ndio nafanya sasa mimi niende kimataifa.
Ndio.
Yeah.
Kuna mtu mmoja maarufu alishai kuwa anaongea akasema unahitaji tu kuwa na suti 5.
Yeah.
Kwamba ukiwa na suti 5 za rangi tofauti tofauti unaweza kuchanganya, ukachukua labda koti la suti hii labda la brown, ukachanganya labda na suruali nyeusi au ukachanganya na suruali ya beige.
Ndio. Yeah.
Unaongeleaje kuhusu kuwa na suti? Mtu anatakiwa hasa awe na suti ngapi ili aweze kuwa na mionekano mingi? Akawa na suti labda 5, labda mashati matatu, lakini ikamsaidia kutengeneza muonekano tofauti.
Yeah, unaweza kuwa na suti tano hiyo hiyo, ni kweli. Suti tano unaweza kuifanya ikawa tofauti. Unaweza kuvaa broken, wanaita broken suit. Yeah, unaweza ukachukua ukawa na suti ya black, dark blue, Khaki, brown, off white, na zote ziko full.
Broken suits.
Ili ukachukua sasa kesho ukavaa leo full dark blue, suti ya dark blue. Kesho ukachukua koti ya dark blue, nani koti ya grey, ukachukua na suruali ya dark blue, ukavaa ikawa broken suit ambayo unakatoka vizuri. Kesho kutoka ukachukua nani koti ya off white na suruali ya brown, ukachanganya ikatoka broken suit ikawa vizuri. Yaani unaweza ukaona suti tano inaweza ikatoka suti 10. Ya, ni kweli. Kulingana na jinsi utakavyokuwa na match suruali zako na koti zako.
Yeah.
Inawezekana yani suruali suti tano full tano ukaitoa ikawa 10. Yeah.
Kutokana na ile kuchanganya hapa na pale.
Kuchanganya, yeah.
Kwanza nikupe hongera sana kwa sababu watu wengi huwa wanatengeneza vitu vyao lakini vinakopo havina ile wanasema branding, havina lebo na nini, lakini wewe vitu vyako vingi vina lebo.
Yeah. Ndio.
Na hivi karibuni nimeona umekuwa na brand ya viatu ambayo viatu pamoja na suti ni vitu ambavyo vinaendana, haviachani.
Ndio. Yeah, ndio.
Je, mtu anawezaje ku match suti pamoja na kiatu? Kwa sababu kama mtu amevaa suti labda ya pink akavaa kiatu labda cheupe, inaonekana kidogo kama vile haikukaa sawa.
Yeah.
Kuna uhusiano gani kati ya suti na kiatu?
Kati ya suti na kiatu kuna uhusiano mkubwa sana ili upate kuonekana na muonekano ambao mtu akikuangalia macho yake ya huyo mtu ifurahi. Ikwambie, iseme, ah, huyu jamaa kapendeza, huyu dada kapendeza. Ni kama mfano leo wewe umevaa hapa, umematch, umechukua t-shirt ya black na suti ya brown na kiatu cha black.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hata mtu akikuangalia na ukipita barabarani atasema wow, dada kapendeza, kwa sababu umematch rangi ambayo inaendana, coffee brown na black. Kwa kuna uhusiano wa kiatu. Kwa mfano ukivaa mtu anaweza kavaa suti ya dark blue, akawa kiatu cheupe chini. Ni kitu ambacho hakipo. Dark blue na white kiatu ni kitu ambacho hakiendani.
Akiendani.
Ukivaa kwa mfano suti ya dark blue, unaweza kuvaa kiatu cha brown au cha black kwenye suti ya full dark blue. Yeah. Kwa kumechi viatu inapendeza sana na watu wanabidi wazingatie ile matching ya viatu kwenye nguo ili uonekane muonekano ambao mtu akikuangalia aku appreciate na akusifie na macho ya huyo mtu ifurahi. Yeah.
Lakini pia nahisi kuna uhusiano mkubwa kati ya rangi ya suti ya mtu atakaovaa, lakini pia na rangi ya ngozi, yani skin tone.
Yeah. Yeah.
Kwamba mtu akiwa labda yuko kidogo light anatakiwa avae suti ya aina hii, na akiwa kidogo dark labda akivaa suti ya aina hii haitampendeza. Je, mtu labda mweupe na mweusi au light skin na dark skin wanatakiwa wavae suti za aina gani ili waweze kupata muonekano wa kupendeza?
Ndio. Yeah, mtu mweusi kwa mfano, mtu mweusi. Kuna kuja mabwana harusi ni weusi. Anasema nataka nivae suti ya black, anambia hapana.
Hapana.
Wewe ni mweusi, ukivaa tena black suti itakuwa ni baya. Suti mtu mweusi anatakiwa uvae ile color ambayo iko light. Kwa mfano mtu mweusi inabidi avae suti ya off white, avaa suti ya brown kama hii, avaa suti ya grey. Ya mtu mweupe anaweza kuvaa suti ya rangi yoyote duniani.
Na isimkatae.
Mtu ambaye na isimkatae.
Kwa hiyo sisi kama tumebarikiwa rangi za mtume.
Kwa mfano wewe umebarikiwa rangi ya mtume, yaani wewe sio mweupe, sio mweusi, unaweza kutumia suti ya rangi yoyote ya duniani, yoyote ikakupendeza ya. Ndio.
Na tumeongelea kidogo kuhusu tai, lakini ningependa kujua zaidi ni tai zipi ambazo zafaa zivaliwe ofisini, lakini kuna zingine zinafaa zivaliwe kwenye sherehe, au zote unaweza kuvaa kwa pamoja?
Yeah. Na ofisini inabidi uvae sana plain tie kama ni official ofisini inabidi uvae ambayo ina marangi mengi, inapendeza sana kwenye ofisi.
Yani ambao haina rangi rangi.
Lakini pia unaweza kuvaa pia tie ambayo inachanganya kidogo rangi, inakuwa na videtail vidogo kwa mbali, mistari mistari kidogo au dotted kidogo, ili usionekane kama umepania sana pale ofisini.
Kwa mbali kama tu mstari mstari labda.
Ya hivyo ndio.
Na I mean, tai ya kuvaa kwenye sherehe inafaa iwe na muonekano
Kwenye sherehe unaweza kuvaa bow tie kama hivi.
kama hii.
Juu sherehe inabidi ulipuke. Sherehe unajua inaitwa sherehe.
Lazima uwake.
Sherehe ni kusherehekea nguo, kusherehekea mwili, kusherehekea mavazi. Inabidi ulibani ukiwa kwenye sherehe lazima uvae vizuri. Ukialikwa inabidi uvae vizuri, upendeze.
Upendeze.
Ukiwa bwana harusi inabidi uvae kweli, yani upanie. Ya kama hivi kasuti yako ndivyo kapanga hapo, umeona kako vizuri kwa bwana harusi.
Yeah. Ndio.
Unaona ni kasuti kazuri sana bwana harusi akivaa lazima aonekane kama ya
Na siku hizi usipopendeza kuna watu wageni waalikwa wanapendeza kuliko wewe.
bala. Wageni waalikwa wana shida, ukimwalika anaenda kushona nguo kwa JM International, suti sana sana suti kwa nani, wakina watu wengine wakina Sheria Ngowi wanashona suti kwa kina Mtani, anashona suti za wale madesigner kwa yani anaenda kushona suti ya hatari mpaka anasema ukija kuingia ukumbini wewe mwenyewe bwana harusi kama ukikaa kaa hivyo ovyo ovyo waalikwa wanakufinika.
Yeah. Hatari. Hujakaa vizuri kabisa.
Mke wako anakuwa anaangalia, oh, ungevaa hata kama yule.
Angependeza zaidi.
Ya angependeza zaidi ya.
Na wateja wako ni watu wa aina gani hasa?
Mimi wateja wangu mimi na wateja wote, mimi na watoto wadogo na wakubwa na wazee. Mimi nashona, natengeneza nguo, nafanya design ya nguo za watu wote, ya watoto wadogo, vijana, wakubwa na wazee, na wadada, wamama, design zote tunafanya.
Hivi kuna tofauti gani kati ya suti ya mwanaume na suti ya mwanamke?
Suti ya mwanamke na mwanaume kuna tofauti. So mwanamke anaitwa mwanamke. Lazima kuna tofauti ya mwanamke na mwanaume.
Ndio.
Ya utofauti ni button. Ya ndio, button ya button vifungo, ya.
Vifungo.
Kama vifungo vyako vinafungia huko. Wanafungia hivi, sisi tunafungia hivi. Yeah.
Vinafungia kushoto.
Yes.
Lakini cha mwanaume, ya mwanaume lazima ifungie kulia.
Inafungia kulia. Yes, yeah.
Alafu mara nyingi nilikuwa nikiwaona watu wakiwa wamekaa huwa wanafungua hizi button za suti.
Ndio, ndio.
Kuna nini nyuma ya hicho kitu?
Hiyo ni sababu uwe comfortable. Unapokaa, unakaa na suti unafunga, sometimes inakubana tumbo. Unakuwa hauko free kusimama na kukaa vizuri. Yaani lazima ufungue pap, ukifungua unakaa unaweka mguu wako hivi.
Lakini ukiinuka
Ukiinuka unafunga, ya inapendeza sana.
Kwa mimi nilivyokaa hivi lazima nitakiwe nifungue.
Yaani ni kama suti yako ilikuwa iko fitting sana ambayo ina slim fit ya kukubana, ungefungua. Lakini kama ni suti ambayo iko loose, unakaa bila kufunga, bila kufungua, inapendeza. Lakini kama suti inakufit fit inakubana sana, inakufit vizuri kwenye mwili, inabidi ufungue pap ndio unakaa. Lakini pose pia kufungua ukikaa inapendeza. Lakini yako suti pia ni double blaze.
Yeah, ni double.
Double blaze mpaka ufungue button yote ukae ni ngumu kidogo.
Ni ngumu kidogo,
Kwa lazima ukae hivyo hivyo nayo, ukae nayo hivyo hivyo.
Utulie.
Ndio inapendezaga. Juu ni double blaze. Lakini one button au two button inapenda ufungue pap, ukifungua hata pose inakaa vizuri. Ya ukaji wako unakuwa comfortable na inapendeza.
Kuna siku nilikuwa naenda kutengeneza suti sehemu, wakaniuliza swali, wakaniambia kwamba unataka 2 piece au 3 piece. Hiyo inakuwa inamaanisha nini? Kwamba piece mbili na piece tatu?
Yeah, ona 3 piece, 3 piece ni kama ilivyokuwa hapo.
Nikajiuliza.
Ina koti, kizibao na suruali.
Ah, okay.
Inakuwa 3 piece. 2 piece ni kama inakuwa koti na suruali. Yeah, ni 2 piece.
Peke yake.
Kama wewe umevaa 2 piece.
Ah, kama mimi nimevaa 2 piece.
Hujavaa 3 piece. Yeah. Ukitaka 3 piece maana kama inakuwa na kizibao.
Lakini kizibao kwa wanawake naona kama vile hakipendezagi sana.
Yeah, inategemea sana unataka kwenda, unataka kuvaa hiyo nguo wapi. Na kuna muda inapendeza na kuna muda haitapendeza.
Kuna muda haipendezi.
Yeah, ndio.
Ningependa uchukue fursa hii kuwashauri vijana, kwa sababu unajua vijana wengi wanasema unajua ajira, shida ajira, lakini pia tunashauriwa zaidi tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kujiajiri.
Yeah.
Unamwambia nini kijana wa Kitanzania ambaye yeye kila siku huwa analia kuhusu ajira, na wewe umejiajiri na mpaka leo umefika hapa ulipofika?
Ajira ipo. Yaani kama wewe kijana unasoma, baada ya kusoma unapata akili. Unapopata akili lazima ujue ajira. Ajira usitegemee mpaka serikali. Usitegemee kama wakuajiri sehemu. Unaweza kujiajiri wewe mwenyewe. Na kwa mfano Tanzania kuna fursa nyingi sana ambayo ipo. Pesa ipo, kuna mali, kuna kila kitu. Ya, kwa ni akili zako tu kujiongeza, kufanya kazi ile ambayo unajua nikifanya hiki watu watapenda.
Ndio.
Kitu ambacho kinahitajika kwa watu. Ni kwa mfano unaweza kusema ngoja nikae barabarani nianze kuuza karanga. Karanga zinauzika tu.
Ndio.
Ya, ni kwa mfano mimi mwenyewe, mimi nimeanza kuuza vitu kwenye gari, yani mkononi, natembeza kwenye mabaa. Nikajiajiri mwenyewe. Ya, na mpaka leo nimepambana na nilikuwa mwaminifu kwenye ajira yangu na kwa watu ambao nawatembezea hizo vitu. Mpaka leo niko na ofisi mbili, leo niko na ofisi moja hapa, nyingine niko pale mbele. Na watu wanaona ninavyoendelea kila siku. Kwa ajira ipo. Kwa vijana msikate tamaa, jitahidini kufanya kazi kwa uaminifu na kupambana bila kukata tamaa. Na hakuna kitu ambacho ni kigumu kwenye maisha. Ya, yani na biashara hawezi, sio lazima uanze na capital kubwa. Walioanza na capital kubwa huwa kila siku wanashuka. Ukianza na capital ndogo inajua inapanda.
Unapanda taratibu.
Unapanda mpaka inakuwa kubwa. Kwa afadhali uanze chini, yes.
Ni uwe tu na nidhamu yenyewe.
Uwe na nidhamu kama ulivyosema, nidhamu na uaminifu na juhudi na kujituma bila kuchoka. Unatona Mungu atakusaidia, utafikia malengo ambayo ulikuwa nao. Na hakuna mtu ambaye alianza, hakuna mtu ambaye alianza juu. Lazima uanze chini ndio ufikie ya upande taratibu mpaka juu.
Upande taratibu.
Yeah. Ya, Mimi brand ya viatu nimeanza toka mwaka 2008 na brand yangu ya viatu. Ila mimi nakuwa na brand ya viatu vyote. Nauza Gucci, nauza Louis Vuitton, nauza Salvatore Ferragamo, nauza brand yote. Na nina brand yangu binafsi ambayo nitoka mwaka 2007 na 8. Na brand yangu ya viatu ambayo nakuwa nayo. Wasema mimi sio mtu akusema ni makelele mengi. Mtu akifika ofisini anakuta brand yangu ipo, brand na brand zingine zote zipo.
Anakuta brand, yeah. Kwa hiyo yeye mwenyewe anachagua.
Kwa yeye mwenyewe anachagua, akitaka brand yangu ananunua, akipenda brand zingine ananunua. Kwa hiyo mimi nachanganya brand zote ofisini kwangu.
Sasa hivi tuko katika ulimwengu wa kidigitali na kuna mtu alishai kuniambia siku moja neno la Kiingereza akaniambia, "Digital is here and it's here to stay."
Yeah.
Yani digitali upo, yani na hauendi mahali.
Yeah.
Unatumiaje hizi mitandao ya kidigitali au social media kwa ajili ya kujitangaza zaidi na kuenda international zaidi kama ulivyo JM International?
Yeah, mi na post vitu, unajua kwenye mitandao ukifanya kitu ambacho ni kina umuhimu kwa watu, lazima watu watakufuatilia. Yeah, ukifanya kitu ambacho kina umuhimu kwa watu lazima watakufuatilia. Ni kama mimi nimeanza Instagram yangu mwenyewe, sijanunua Instagram. Nimeanza followers 1, 2, 3 mpaka ikafika 100, ikafika 200, ikafika 500 mpaka leo na followers 200,000 na watu followers wangu wote wamenifollow kwa kuangalia fashion. Kwangu ni page yangu sijawahi kuposti umbea wala matangazo ya kitu chochote. Na posti vitu vyangu tu. Na watu walio ni follow wote wanaangalia ni fashion. Wanakuja kwangu kwa sababu ya kuangalia nini nimeposti kwenye Instagram, yani ni style gani mpya nimeweka siku ile, kwa ndio wanaangalia. Kwa hicho kitu kinafanya watu wakufuatilie. Watu wa dunia nzima wanakufuatilia. Kwa kujitangaza kwenye mitandao ni kujitahidi kufanya ili watu wakuangalie, ili watu upate faida kwenye mitandao, ili uweke kitu ambacho kinahitajika kwa watu duniani. Ya, na watu watakufuatilia na watakutafuta. Ya, hicho tu. Na mimi na promote pia same time, nalipia same time, nalipia mtandao Instagram, unasema unalipia na inaenda sana.
Kwenye mitandao ya kijamii
Inabidi ulipe. Kama una hela unalipia.
unalipia biashara matangazo
Unalipia unapata matangazo, unalipia matangazo, Instagram inakupeleka watu wanakuangalia sana. Yeah.
huko kimataifa zaidi.
Yeah, same time nafanya, yeah, nafanya hivyo, yeah.
JM, kuna watu huwa wanavaa labda shati la mistari mistari, unakuta anavaa na suti na tai. Je, hiyo kwa upande wa kwenye mambo ya ubunifu imekaaje?
Yeah, na mimi pia naonaga hiyo kitu, na mtu anavaa koti na suruali lakini anaweka shati za mistari mingi, mistari mikubwa. Inakuwa afu anaweka na tai ya rangi ina mambo mengi.
Ina mambo mengi.
Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Ya, suti sana sana, suti sana ili upendeze, bidi sana sana wanavaa suti shati plain. Shati plain huwa inapendezaka sana. Ukiweka shati ya mistari inabidi vimistari viwe vidogo sana, ambao kwa mbali, ambao unaweza kuweka tai ambayo ni plain. Kwa unaweza kuvaa suti ya dark blue au ya black na shati ambayo ina vimistari vidogo vidogo ambao havionekani sana. Lakini tai inabidi uweke plain ili muonekano wa hiyo rangi uonekane vizuri, muonekano uwe mzuri.
Ionekane.
Yaani kwa mfano unaweza nikasema shati, unaona kwa mfano shati hii naweka ndani ya koti. Ndani shati ni ya mistari lakini kola yake inakuwa white. Kwa hapa tumefanya kitu ambacho ni combination ya color ambayo ni nzuri. Shati ndani na mistari ya dark blue lakini kola iko white. Hii kola white inasaidia tai kuonekana vizuri na vimistari ndani kuna muonekano fulani mzuri wa mvuto huko hapa ambao ni kuna vimistari fulani kwa ndani lakini kola iko white.
Ionekane.
Ni vizuri.
Lakini kama kola na yenyewe ingekuwa mistari mistari, tai ingekuwa haionekani.
Lakini kola pia inakuwa mistari mistari, tai isingeonekana sana. Ya isinge, lakini tai kwa mfano ingetokea na mistari mistari, ungeweka tai ambayo inaonekana ambayo ni dark blue ambayo hiyo haina mambo mengi ya.
Ambayo haina rangi
Lakini kuna watu wanavaa hiyo koti na shati ambayo ina mistari mikubwa au draft kubwa. Sasa anaweka na tai ambayo ina draft. Kwa hapo ni mtu ambaye anavaa vibaya. Yaani watu wasio wanavaa hivyo.
Saa zingine inaumiza macho.
Inaoneza macho, kwa hata macho mtu akikuangalia ni kama unamchukiza mtu. Mtu aenjoy, hadi mtu hawezi kuangalia mara mbili na kuangalia mara moja, huyu jamaa naye kavaa nini, wanapita. Kwa hiyo vijana tu tunavaa vitu ambavyo sometimes shati ndani sana sana suti inabidi uvae na shati ambayo ni plain. Inapendeza sana. Light pink, white, dark blue, light blue. Ya, kuna marangi mengi ya mashati na cream. Unavaa plain shati ndani inasaidia kuonekana muonekano wako uwe mzuri. Wa tai yako inaonekana, suti inaonekana rangi vizuri, hata unakuwa smart. Yeah.
Nimegundua madesign, kuna madesigner ambao yani mmegawanyika, yani wabunifu.
Yeah.
Kuna wabunifu ambao wao huwa wanashona wenyewe ni mafundi, lakini kuna wabunifu wengine wao kazi yao ni kuchora tu au kudesign, alafu wana mafundi wao.
Ndio. Yeah. Ndio.
Wewe ni designer wa aina gani katika hawa wawili?
Yeah, mimi nachora na mimi nashona kidogo, sio sana kwa sababu sasa hivi niko busy, akili nyingi ziko kwenye kupokea watu wageni kama hivi mmekuja tunaongea. Yeah, mimi kidogo nashona kidogo, lakini sana sana mimi nachora na nabuni kala, najua jinsi ya kuchanganya kala ya hivyo. Ndio.
Kuna kama hulka fulani ya watu wengi kusema kwamba suti huwa ni bei ghali, na of course kwa sababu lazima bei yake kidogo hiyo imechangamka kwa sababu ya material pia zinazotumika, lakini pia ukivaa mwenyewe unajisikia kwamba mimi nimependeza.
Yeah. Nimevaa suti ya.
Unawaambiaje Watanzania kuhusu kuvaa suti, sana sana ukiwa unaenda kwenye sehemu maalum? Yeah, nakupa fursa hiyo.
Yeah, Watanzania jamani, ukiwa naenda sehemu maalum kama wewe kwa mfano, ni kwa mfano wewe ni boss, unaenda sehemu, unaenda ofisini kwako, sehemu ambayo unakutana na wadada, wakaka ambao umewaajiri. Same time unavaa kila siku suti. Kama sio suti unavaa suruali, kitambaa, shati na tai. Kwa suti inakufanya personality yako inaongezeka. No, kwa mfano dada hapa alikuja leo kuniona hapa. Anakuja kunitembelea ofisini. Amekuja amevaa suti. Mimi mwenyewe niko namuogopa. Mwenyewe niko namuogopa dada. Kapendeza mpaka anasema, "Oh dada." Kwa hiyo niko natamani kumsikiliza tu kwa sababu amevaa nini? Amevaa suti. Suti ni muhimu sana, ni vazi nzuri sana.
Ndio.
Watanzania, ndugu zangu, watu wa dunia nzima, uvaaji wa suti ni muhimu. Suti ni vazi ambayo inakuletea heshima kwenye mwili wako. Kwa hiyo inazuia mwili vizuri. Suti ni nzuri. Suti ni nguo, ni vazi nzuri ya heshima. Kwa
Na vile vile unaweza kuvaa sehemu nyingi, kwenye sherehe, ofisini, bungeni.
kwenye sherehe, kwenye ofisini, bungeni, ukiwa na mishemishe zako za ambao unajua leo naenda sehemu ambayo ni sehemu fulani ambayo unajua nakutana na watu ambao wana heshima zao, unapiga suti. Hata watu wanakuangalia wanasema yes, hapa kuna mtu kaingia. Yes, yeah. Same time hata kawaida tu unavaa zako suti, sio lazima uende kwenye masherehe. Unavaa tu suti unaenda kwenye mishemishe za kawaida.
Watu tu wanakuwa na kuheshimu.
Watu wanakuheshimu tu barabarani. Watu wanakuheshimu.
Ukipita watu wanakuita tajiri.
Salama mheshimiwa, dada salama, wanakusalimia bila wewe kusema.
Ndio.
Yaani wewe unaongea tu kidogo watu wanakusikiliza.
Ndio.
Yeah, suti ni vazi nzuri. Ni vazi nzuri.
Tumekuwa tumepiga story nyingi sana, lakini muda na yenyewe umetutupa mkono.
Yeah. Yeah.
Ningependa kutumia fursa hii kukushukuru sana kwa kutualika hapa dukani kwako, na natumia fursa hii kukupongeza kwa sababu ni kijana ambaye umetumia fursa ya kuwa na kipaji na umetumia kipaji chako kufikisha mpaka hapa ulipofika.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. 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 Yeah.
Hongera sana, na natumaini Mungu atakuendelea kukubariki zaidi na kufika international zaidi. Nadhani siku nyingine labda tukija tutakuta na branch Marekani, Paris na wapi.
Yeah. Sawa, ndio ndoto yetu, ndoto yangu ndio hiyo, niwe na branch sehemu nyingine ambayo ni nzuri, ambayo itafanya huduma kama tunaofanya hapa. Karibu sana, mimi nashukuru sana kwa kunitembelea leo ofisini. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Na miujiza ya Yesu iendelee katika maisha yako.
Asante. Amina.
Karibu sana. Yeah, karibu sana.
Basi mtazamaji wa TBC1, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya Pambe kwa leo. Kwa niaba ya mwandaji wa kipindi hiki Rose Masaka, aliye nyuma ya kamera ni Rehema Baumba. Jina langu naitwa Margaret Gedi. Endelea kuangalia vipindi vingine vinavyoendelea hapa TBC1. Kwa heri kwa sasa.